Na hali gani mpenzi mtazamaji wa maguisratv? Habari tulizonazo hivi punde ni kuhusu taarifa kwa umma kutoka kwa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Tanzania, Chadema. Ikisema Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kimesikitishwa na taarifa toka ndani ya jeshi la polisi kuwa linajiandaa kukabiliana na wananchi watakaokwenda mahakama ya rufaa jijini Dar es Salaam kuhudhuria kesi ya mwenyekiti Tundu Lissu siku ya tarehe 11 Juni 2026. Chama kupitia vyanzo vyake vya uhakika kimepewa taarifa kuwa jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam wameshapewa maelekezo ya kufika kwa wingi mahakamani hapo wakiwa na zana za kijeshi mahususi kwa ajili ya kupambana na wananchi. Polisi wanadai wanafanya maandalizi hayo kutokana na taarifa walizozipata kuwa Chadema imeandaa vikundi vya watu waliokusudia kufanya maandamano na kuleta vurugu mahakamani hapo siku hiyo. Chadema kinapenda kulitaarifu jeshi la polisi kuwa chama hakijaandaa kikundi chochote cha watu kufanya maandamano au kupanga kuleta vurugu mahakamani hapo kabla, wakati na baada ya shughuli ya mahakama siku hiyo ya kesho. Chama kinapenda kuchukua fursa hii kukanusha taarifa hizo za uongo zilizopikwa ili kuwatisha wanachama na Watanzania wanaokusudia kuja mahakamani wapate hofu ya kujitokeza na pia kuchafua taswira njema ya chama mbele ya umma na jamii ya kimataifa. Aidha, Chadema tunalitaka jeshi la polisi kuimarisha mifumo yake ya kiintelijensia na kuacha kutumia taarifa zisizo na uhakika, kwani hali hiyo inaendelea kudhoofisha hadhi ya jeshi hilo na kupunguza imani ya wananchi. Chama bado hakijasahau kitendo cha kiharamia kilichofanywa na jeshi la polisi Aprili mwaka jana 2025 mahakamani Kisutu wakati wa usikilizwaji wa awali kesi ya uhaini ya mwenyekiti Tundu Lissu, ambapo polisi waliwakamata, waliwapiga, waliwatesa na waliwatupa misituni baadhi ya viongozi, wanachama na wananchi waliofika mahakamani hapo hii kusikiliza kesi. Chadema haina historia ya kufanya vurugu mahali popote pale. Hata pale tunaposukuma kufanya hivyo, siku zote wanachama wake wamekuwa watulivu, wastaarabu wanapodai haki, demokrasia na maendeleo kwa njia ya haki na amani. Tunalitaka jeshi la polisi lisitengeneze sababu ya kutaka kutimiza nia ovu na liache kusikiliza maneno ya kupikwa yasiyo na ukweli dhidi ya chama, wanachama na raia kwa ujumla. Tunaendelea kuwahimiza wanachama, wafuasi, wananchi na wadau wa ukweli na haki kujitokeza mahakamani, kuwa watulivu na kufuatilia kesi hiyo itakayoanza saa 3 asubuhi siku ya kesho Alhamisi ya Juni 11, 2026. Hii imetolewa na siku ya leo Jumatano tarehe 10 Juni 2026 na Brenda Rupia, mkurugenzi wa mawasiliano na uenezi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ni maguisratv. Toa maoni yako hapo kwenye comment, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.